Presha ingine. Kwa hivyo shikana na wao.
Elsewhere, a section of clerics has called on opposition politicians to exercise patience and allow the government time to implement its development agenda and deliver its promise to the Kenyan people. The clerics emphasized the importance of unity, tolerance, and constructive engagement in addressing the country's social economic challenges. They cautioned against persistent political wrangling, which they say threatens national cohesion and derails progress. The bishops, under the umbrella of Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, said that while accountability is vital in any democracy, constant politicking and early 2027 succession debates are counterproductive.
Watu waache siasa, tupatie viongozi nafasi, viongozi ambao tuliwachagua tuwapatie nafasi wafanye kazi. Patie rais wetu nafasi ili aweze kutufanyia kazi, ili ikifika miaka yake tutamhukumu kwa kazi ambayo amefanya.
Naitwa Fashiti Wanjiru na ninashukuru sana kwa sababu ya president wetu. Ningesema tafadhali wananchi wetu, wacheni tupatie president wetu muda aweze kututengenezea mambo ya Kenya yetu. Hii Kenya ni yetu, na kwa hivyo tukimpatia time tumwachilie tu, tuache siasa.
Jina yangu naitwa Githeji Samuel, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Sisi kama viongozi wa kanisa tunahimiza ya kwamba ni vizuri na ni vyema tukae na amani katika nchi yetu, kwa sababu hapa ndio Mungu alituteulia. Ni vizuri na ni vyema kuhubiri amani.
Moja ningeomba sisi wamama ni vyema tuweze kuangalia hata watoto wetu, kuwarekebisha katika mienendo na katika mambo wanayopatana nayo, maana sisi wamama ndio tumekaribia watoto wetu zaidi.